Shemsa, nisubiri.
Ya Rabbi naomba salama, najiona naenda kuzama, nijalie yaliyo mema, niyashinde ya wanadamu, niyashinde ya wanadamu. Ah, ya Rabbi naomba salama.
Precious, yaani kwa ulichokifanya kumdhihaki Shemsa mbele ya darasa sio kitu kizuri kabisa. Hivi unajua mwenzio amejisikiaje moyoni mwake? Na kwa jinsi tu alivyotoka pale darasani, huwezi jua huko anaenda kuchukua maamuzi gani. Kiukweli umekosea sana.
Lakini nilichokisema mimi ni sawa kabisa. Mtu ukiwa na maambukizi ya HIV wewe ni wakufa. Hayo mengine ni kutiana moyo tu.
Kujitia stress tu. Nyie huyo Shemsa mnamfahamu? Kujitie mama huruma, hamna lolote.
Ila kumfesi mtu moja kwa moja sio vizuri kabisa yani.
Dabonge mambo. Tuamwagee butu, tuamwagee buyu.
Wape?
Wape? Guys, mmepata taarifa kwamba Shemsa amepata ajali? Kapata ajali leo huko barabarani kipindi anakimbia kutoka pachuo. Kaumia yule dada leo. Hey, wape?
Amegawanyika vipande vipande. Unafahamu kiwili kule, kichwa kule. Hadi kolomelo limetoka. Mimi nahisi yule ameshafariki.
Sisi tulipata tabu kweli kumfahamu kama Shemsa kutoka tumemgundua na tunamjua.
Maskini buriani Shemsa.
Jamani, mbona mnalia? Kuna shida gani?
Shemsa amepata ajali.
Amepasuka vipande vipande.
Jamani, ndugu zetu, zoezi tulikopo nalo hapa sasa hivi, mimi nitakusanya rambirambi, yani zoela mtanipa mimi, jina mtaandika kwa jeli pale, sisi tunaenda kutoa taarifa kwa wanafunzi wengine. Alafu mkienda kutoa taarifa kwa wanafunzi wengine, nyie mtatoa taarifa ila hela mtanigea mimi. Sawa?
Nikiwa mimi msemaji wao.
Pole mwaya.
Tunaishi bila pesa.
Haki ya Mungu, hiki chuo kina warembo, watoto wazuri wazuri, kama ameshushwa nitatoboa kweli mimi hapa.
Habari yako?
Poa.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Hapo umependeza mwenyewe na suti yako umepiga pasi vizuri.
Oh, na uzuri unachangia.
Yeah. Unaonaje tukaenda labda kantini kupata breakfast pamoja?
Ah, sawa, lakini mimi nina kazi hapa bado sijamaliza, kwa hiyo sitaweza kwenda kantini.
Jamani.
Yeah, lakini kwa sababu wewe unataka kwenda kantini, hamna shida, usitoke kinyonge. Hii nadhani itatosha.
Hii tu jamani. Hii haitoshi, kantini vitu bei ghali.
Basi kwanza kuongeza. Yeah.
Hata hii pia haitoshi. Unaonaje ukanipa labda na hii hapa?
Basi sawa.
Okay. Take care.
Kachukua hela nauli ya wiki nzima huyo mtume, lakini sio poa. Huyu nitamnasa tu, ataingia kwenye 18 zangu. Mtoto mkali, mtoto mzuri.
Nijalie yaliyo mema, niyashinde ya wanadamu, niyashinde ya wanadamu. Ah, ya Rabbi naomba salama, hatujui kesho yetu, hatujui hata baadaye, yote sio kwa uwezo wetu.
Inaonekana amepoteza damu nyingi sana. Kwa hiyo wanahitajika watu watano watakaoweza kutoa damu ili aweze kuwekewa damu mgonjwa wenu.
Samahani dokta, na swali. Vipi kwa mtu mwenye maambukizi ya HIV? Anaweza kuongezewa hata damu ya mtu asiyokuwa na maambukizi?
Haswa yule ambaye hana maambukizi ndo anatakiwa kuchangia damu. Na tufahamu labda damu mtakayoitoa nyinyi kama wanafamilia sio atakayowekewa huyu mgonjwa. Damu mtakao kwenda kuchangia nyinyi itakwenda kuhifadhiwa, itachukuliwa nyingine ndio atakayowekewa huyu mgonjwa. Tunafanya hivyo kwa sababu hatuna kiwanda cha damu na hata serikali yenyewe haina uwezo wa kuzalisha damu.
Sawa. Mi naamini dokta, hao watu watano watapatikana kwa haraka sana, na mimi nitakuwa mmoja wapo, lakini pia hata mama yake yuko njiani anakuja.
Hata mimi niko tayari kumchangia damu.
Hata mimi pia niko tayari.
Okay, basi mnisubiri hapo nje mara moja ili niweze kumhudumia mgonjwa wenu.
Sawa.
Wewe umepewa mdomo, wenzako wala haongei. Wewe umepewa kizazi, mwenzako hana. Wewe umepewa miguu, basi furahi. Mwenzako amepewa magongo, ndo mwendo wake.
Habari zenu jamani.
Salama.
Sorry. Kuna changamoto kidogo ambayo imetupata. Mwenzetu Shemsa amepatwa na ajali, na ajali hiyo imempelekea kupoteza damu nyingi sana kiasi cha kuhatarisha maisha yake, na hivi tunavyozungumza yuko hospitali, na panahitajika watu watano kwa ajili ya kuchangia damu ili mwenzetu aweze kuongezewa damu. Na kama mnavyojua jamani, swala la damu ni muhimu sana. Kule hospitalini hakuna kiwanda cha kuzalisha wala kutengeneza damu. Kama unavyojua ndugu zetu huwa wakipata ajali tunawachukua tunawawaisha hospitali ili wakaongezewe damu. Lakini kule hospitali hakuna kwamba, I mean, hakuna sehemu ambako hiyo damu inapatikana kwamba ipo tu.
Ndio maana tunahimizwa tuweze kuchangia damu ili kuweza kuokoa maisha ya ndugu zetu. Kwa hiyo jamani, naomba niwaombe, ni muhimu sana tuweze kuchangia damu kwa ajili ya kwenda kumwokoa ndugu yetu Shemsa. Na kwa yule ambaye atakuwa tayari, basi ataniambia, nitaweza kumpa location kwa ajili ya kwenda kufanya hilo zoezi.
Brighton, mpe pole yake Shemsa.
Jamani, basi sawa, nashukuru kwa kunisikiliza. Acha mimi niende nikazungumze pia na wenzetu wengine ili tuone ni wangapi ambao tunaweza tukakamilisha hili jambo.
Haya, sawa, pole.
Asante.
Dokta, mimi na wewe tulikubaliana tutengeneze mpango kwamba wamekufa Sahil pamoja na Belinda, lakini hatukukubaliana kwamba uwaruhusu haraka kiasi hiki. Hivi huwezi kuona ni hatari kwao? Ulichokifanya unaona uko sahihi? Uliwezaje kuwaruhusu wale waende chuo moja kwa moja? Ungesubiri muda upite ili kidogo kupoepoe hapa kati.
Ni kweli mimi na wewe tulipanga mpango kuwa Sahil na Belinda hawataki kufahamu chochote kinachoendelea. Walipokuwa sawa tu wakawa wananiuliza maswali magumu. Wananiuliza ni kwa nini tuko hapa. Wananiuliza ni kwa nini hatuendi chuo. Mimi ikabidi niwaruhusu warudi chuo.
Mke wangu, hebu niletee 60,000 pale kwenye kabati langu.
Sawa.
Nisikilize dokta, hali ya Kipumbugo imeanza kubadilika, imechange kabisa, lakini inaonyesha zile kemikali zimeanza kufanya kazi mwilini mwake, na nahisi pale kwenu pale hospitali kuna daktari anatuzunguka.
Hata mimi pia nimelifahamu hilo. Yupo anayetuzunguka, ni yule dokta mwenzangu.
Umeona sasa? Sasa nini kifanyike?
Malangalila anatufahamu vizuri, ingawa sasa hivi hana ushahidi.
Jitahidi sana dokta, mimi nakutegemea sana, tena nakutegemea kuliko. Sawa sawa.
Sijaona chochote.
Kabatini kwangu hakuna pesa?
Hamna.
Hakuna pesa?
Hakuna hata shilingi 10.
Acha utani bwana.
Kweli mume wangu, kwa nini kuficha?
Nakuja dokta.
Inaonekana dokta unajua siri nyingi sana za mume wangu.
Kwanza niseme asante sana. Wengi wao wakifanya matukio kama haya huwa wanakimbia, hawaonekani kabisa, ila wewe uko tofauti sana na wao.
Usijali mamangu, matatizo huwa yanamkuta binadamu, na hawa mimi ni vijana wangu, na ndio maana lilipotokea tukio hilo nimekuwa bega kwa bega na wewe, na Mungu ametusaidia naendelea vizuri, kwa kuwa na amani.
Nimeamini kweli babangu, haya hayamkuti mbuzi, yanamkuta binadamu. Ila nakushukuru sana kwa hili ulilofanya babangu, nakushukuru sana tena sana.
Basi sawa, twende parking niwasindikize nyumbani.
Basi sawa, hamna shida, twende binti yangu.
Unajua ni kama nipo kwenye mtego kwa yale ananifanyia lecturer Jaydan, kwa sababu yeye anafahamu fika kuwa mimi nakupenda wewe, simpendi yeye wala simuhitaji, lakini kama anafanya makusudi. Basi baby please, naomba basi tushirikiane kwenye hili, walau na mimi nipate amani.
Moyo wangu unavuja damu kwa haya maumivu ninayopitia. Najuta kukutana na wewe kwenye maisha yangu.
Mpaka nimenichocha
Doko.
MK,
Saizi lecture.
sasa naomba nisikilize. Nenda moja kwa moja pale ambapo unapiga picha. Umeelewana?
Bila shaka lecture.
Sawa.
Sawa.
Ah, nendeni.
Twende.
Hau uko tayari kuona damu yangu inamwagika mbele yako?
Keke. Lecture nakuita.
Yule kule.
Changamkia fursa.
Nenda kazungumze. Yanazungumzika.
Mdogo mdogo ndio mpango. Ah, Shalkan. Kajori yule.
Kama masiara vile. Kaondoka shwa kama kidege cha vieta.
Haya mambo.
Chuma unaondoka. V8 ile umeikosa. Shwa. Usijikaze sana usije ukapuu. Yaani ukapumua kwa spidi.
Si umeniita lecturer?
Yeah. Nimekuita na mazungumzo na wewe, lakini siwezi kuzungumzia hapa. Naomba tuende ofisini.
Na siwezi kuficha kiukweli na choma japo sina sila. Ulisema unanipenda, leo natenda ndo yako dhamira. Mimi nakupa mapenzi unanipa maumivu, ndo malipo yangu. Inaniumiza kimwona mwenzangu uliye naye anatambia tambia, kitabu kasha kifungua funua, na ubazito na mjazia patia, unaniumiza vibaya. Saa kiko wapi?
Sarusha sana. Ah, kwa mikono bwana. Nini? Rusha sana sasa.
Yaani sijui amerogwa na uchawi aina gani dada yangu Belinda. Muangalie kitu ambacho anakifanya pale na ule taira yake. Wala mvua haioni.
Dadako anaonekana anampenda sana Sahil, na yote anafanya kwa ajili ya mapenzi.
Hakuna mapenzi yoyote ambayo anapenda wewe. Mimi sioni kama kuna mapenzi. Kwanza na wasiwasi sana na yule Saidi. Atakuwa ni mchawi amemloga dada yangu. Wewe mtazame hata yule babu yake. Yale macho yake akikuangalia tu yanaogopesha.
Haya basi tuondoke, maana sisi tunaloa sasa.
Sasa utapandaje? Ngoja uone. Unapandaje hapa?
Chazi na Koba, mimi kuna kazi nataka niwape hapa.
Ehe, leta mchongo Derek.
Nataka mkanipigie yule mento Saili. Mumpige kipigo cha mbwa mwizi. Ushawahi kuona mwizi anavyopigwa? Nataka mkampige yule mtu kiasi kwamba mpaka hata akiniona kwa mbali hivi ananikimbia, kwa sababu anaingilia sana familia yetu. Na amemfanya dada yangu amekuwa kama chizi vile. Kuna muda mpaka nahisi yule mtoto ni mchawi. Maana nahisi amemloga hata dada yangu Belinda. Maana yule babu yake mimi simuamini kabisa. Hata akijaga hapa chuo huwa simuelewi. Nataka nimfundishe adabu kuwa familia za watu haziingiliwi. Kwa sababu mama yangu kuna muda ananiambia maneno ambayo wanamwamini sana Saili na kuliko mimi. Nataka mkanipigie yule mtu. Tena mkampige kisawasawa.
Weka mawe mezani, watu turuke nayo tu. Bwadu.
Kuhusu hela wala sio shida kwangu. Mimi nitawapa 100,000.
Kwa nini usiongeze 50,000? Yule tunampiga mpaka anachakaa. Yaani tunakinda, tunaponda.
Nitawapa 200,000 kabisa. Nataka mnifanyie hiyo kazi. Na imani nyinyi mnaweza kufanya hiyo kazi. Na mtu niangushe.
Hilo ondoa shaka. Yaani tunacheza kama Pele. Ya, hamna mambo ya kugusa gusa achia, no. Yaani mapema tu bro.
Na hii mtakunywa maji.
Umetisha sana Derek. Yaani mchongo wako chap kwa.
Yaani pu, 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 pu.
Derek, kwa ushauri wangu ungeacha tu, maana faida na hasara atakuja kuzipata mwenyewe huko mbele. Ukimwingilia sana inaweza kusababisha matatizo. Vipi ikijulikana kama wewe umehusika?
Selina, mimi Saili wala simuamini. Na nahisi amemloga kabisa dada yangu. Kwa sababu wewe muangalia hata babu yake akija hapa chuo. Wewe unamuelewa? Mimi nahisi familia yao ni wachawi. Na atakuwa amemloga dada yangu. Kwa sababu dada yangu Belinda sijui amelishwa kitu gani na yule mtu. Maana amekuwa mtu ambaye haambiwi wala hasikii. Muda wote ni Saili, Saili, Saili na yeye. Kwa hiyo ngoja kwanza afundishwe adabu.
Subiri hapo eh. Na chooni.
Fanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri, tujaradie na lamination